Mishe Mzee Mkama tupatie ombi.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uishiye mbinguni, tunatambua ya kwamba ni kwa ratiba yako tukio lililopo mbele yetu, nasi tunakuomba Roho wako mwema akaendelee kuongoza huduma hii mwanzo hata mwisho, katika jina lako Yesu, amina.
Andrea, kwa kuwa umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nami kwa mamlaka niliyopewa na kubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Sio. Yaani sio. Wewe yaani wewe sio. Mimi nafundisha kwa nini? Usihofu. Angalia usihofu. Yaani usihofu, niko pamoja. Mwingine? Yaani mnashindwa kuimba? Kulikoni?
Watakatifu kwenu ni mtoni, tutakusanyika kule mtoni penye kiti cha Mungu.
Seti, kwa kuwa umemkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, nami nakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Pia pande tu hapa ndani. Njoo mwingine.
Watakatifu kwetu ni mtoni,
Andersoni, kwa kuwa umemkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, nami nakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Watakatifu kwetu ni mtoni, na tutakusanyika kule mtoni penye kiti cha Mungu. Ngoni mwa Yordani ninaangalia bara zuri ya Kanaani ninayotamani, tutakaa pamoja na Yesu.
Aneti, kwa kuwa umemkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, nami nakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Pamoja na Yesu, na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele. Ile ina nuru ya milele, Kristo jua utawala.
Veronica, kwa kuwa umemkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, nami nakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Pamoja na Yesu, katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele.
Salome, kwa kuwa umemkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, nami nakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Hiki na iwe kisima ambacho kinakutakasa na kuondoa takataka zote katika mwili wako. Basi nami nakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Inatutakasa, aliumia kusudi tupate uzima. Wimbi la damu naona, naingia natakaswa.
Maria, kwa kuwa umemkiri Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, na kubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Nasikia mvuto inasema moyo wangu utakaswa nayo. Wimbi la damu naona naingia natakaswa. Bwana asifiwe sana, utakaswa, utakaswa.
Mariamu, kwa kuwa umemkiri Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, nami nakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Yaani Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa upendeleo wa pekee wa siku ya leo. Mwache tu kwanza. Kwa namna ambavyo ametupatia watu 9. Jamani, simseme amina. Wameamua kusogea miguuni pa Bwana, kutuwafanya kwamba katika mikutano yetu hii ya Injili tuwe na watu wasiopungua 20 waliobatizwa katika mikutano yetu hii. Yaani Bwana na atukuzwe. Lakini bado siti kuita, ikiwa kuna mtu yuko hapa anatamani kwamba siku yoyote angebatizwa, anaweza akanyosha mkono mahali alipo. Anayetamani, nimeona watoto nao wanatamani. Yaani semeni amina kwa ajili yao. Baba na Mungu wetu, nakushukuru sana kwa ajili ya mchana wa leo. Wewe umekuwa rafiki yetu. Watu 20 umejipatia mwenyewe, hakuna aliyewahubiria. Ikiwa kuna mtu atakuwa na kiburi kwamba mimi ndiye nimemhubiria akaja, huyo ashindwe, maana sio wewe. Wewe ndiye umetuita, wewe ndiye umewaita mwenyewe kwa sauti, na sisi tumetamka tu maneno ya baraka. Sasa wabariki hapa wanapoingia na kutoka. Wanapotoka hapa atakuwa na maadui wengi. Naomba wale maadui ukawasambaratishe, wasimamishe imara mpaka watakaporudi wao pamoja nasi kupata nafasi ya kuingia katika uzima wa milele. Ndivyo tunavyoomba katika jina la Yesu. Amen. Bwana na wabariki. Twaweza kurudi sasa tukatulia mahali ili tuone tunakulaje chakula na